Yeah, habari ni vipi?
Salama ise, kwema.
Kwema, naamini uko poa.
Uko poa kabisa ndugu yangu.
Mtazamaji wa Umela Media, kwanza ningependa kukufahamu zaidi
Naam, naam.
ili mambo yawe fresh zaidi.
Kwa majina naitwa Emerson Baraka, ila jina maarufu najulikana kama Milazo TZ.
Najua wewe ni moja kati ya watu ambao wanafuatilia sana Da Young Africans na ni moja kati ya fans wa nguvu kabisa.
Sana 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 ya. Naam, naam.
Na mtazamaji wa Umela, nimeamua nipige naye story kidogo aweze kutupa analysis kuhusiana na shughuli ambazo Young Africans wanazifanya hivi sasa. Ebana, sajili za Yanga naamini umeziona.
Ya, zile sajili tayari nimeshaziona.
Yanga wameanza na Dickson Kibabage, alafu akafuatia Jonas Mkude, alafu akawa amekuja yule Mkongomani yule wanamuita no, alikuja Mganda Gift Fred, sio eh?
Ya. Naam, naam. Gift Fred yule.
Yeah, alafu sasa ndo amekuja kumalizia na huyo jamaa mwingine kutoka Kongo.
Huyo Mkongomani yule.
Ehe, anacheza winga.
Yeah.
Vipi sajili za Yanga unazionaje kwanza?
Kufikia hapo ilipo Yanga wamefanya vizuri sana. Ukiangalia huu usajili ambao wameanza na Kibabage kutoka Singida Fountain Gate ni usajili mzuri sana. Hata ukimfuatilia yule dogo kipindi yupo Singida kwa anafanya vizuri sana. Alafu pia kwa huyu kinda ambaye wamemtoa Kongo hapa, ukifuatilia yeah, Mexico.
Anaitwa Maxi. Maxi.
Yeah. Ukimfuatilia klipu zake kule YouTube nini, unaangalia jinsi gani yule jamaa anavyojituma hata kwenye upande wake wa kazi anavyo support timu yake. Ila pia kwa huyu Gift Fred Gigi, huyu jamaa kutoka Uganda huyu ametoka Sport Villa ya Uganda. Yule jamaa ni beki kisiki yule. Unaona? Jamaa yuko fresh sana yani. Hata ukiangalia ile sura yake ni sura ya kazi, sio lele mama. Pia ukifuatilia, ukiangalia kwa upande wa Mkude, jamaa Mkude ni mchezaji mzuri sana. Ni mchezaji mzuri sana japo wengi wanambeza kwamba jamaa ana kiburi, sijui ana dharau, mara nidhamu mbovu, lakini mimi naweza nikasema sio kweli. Mkude ni mtu ambaye ni mchezaji anayejituma sana. Na angekuwa kwamba labda ni mtu mwenye nidhamu mbaya asingekaa pale Simba zaidi ya miaka 13.
Yeah, sure.
Unaona?
Sure.
Lakini amekaa ndani ya Simba miaka 13 mpaka leo hii anatolewa. Amepata usajili, amepata kusajiliwa na Yanga. Kwa upande wa Mkude pale naona Yanga wapo vizuri, wamefanya usajili mzuri yani.
Lakini vipi nafasi yake ndani ya Young Africans unaiona?
Nafasi ipo.
Okay.
Nafasi ipo.
Oh, kwa inawezekana tukategemea mambo mapya kutoka kwa Mkude.
Mambo mapya kutoka kwa Mkude.
Lakini vipi kibongobongo hapa imekuwa ni mara chache sana mchezaji kutoka Simba kwenda Young Africans au kutoka Yanga kwenda Simba. Niliona tu hiyo kwa Amri Kiemba, Juma Kaseja, wachezaji wachache wachache hivi.
Ni kweli.
Unadhani naweza kumuongezea labda Mkude pressure?
Sidhani kama inaweza ikamuongezea, maana Yanga ni timu kubwa. Pia ukifuatilia pia na Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo ni timu ambazo mara nyingi zinapambana na zina competition, unaona? Sasa kwenye upande wa Mkude sidhani kama anaweza akateteleka na swala lolote ile kwamba labda amehamia kutoka Simba kuja Yanga awe na ile hofu au na pressure, hapana. Amekuja kwenye timu kubwa, ni lazima aweze kuonyesha ukubwa wake ili pengine wapinzani waliyemwacha wajue kwamba kumbe jamaa bado alikuwa mchapakazi.
Ana kiwango kizuri ya.
Yeah.
Na vile vile kuna swali hapa nataka nikuulize la kiutani utani hapa.
Yeah.
Si umesikia Simba analalamika kuhusu Chama.
Chama. Yeah.
Anahusishwa kwenda Yanga yule. Kwamba kila siku Alikamwe akiwa kwenye vyombo vya habari anasema kuna jezi namba 6 inakuja. Haijawahi kutokea Tanzania. Watu wanasema inawezekana kawa Chama.
Ni kweli hizo tetesi zipo, lakini binafsi sidhani kama Yanga tunaweza tukamsajili Chama binafsi, kwa sababu ukiangalia uchezaji wa Chama sidhani kama unaweza ukafiti pale Yanga. Yanga ni timu ambayo inapendega mikiki mikiki. Hatutakagi wachezaji wanaokuja kupiga mpira wa slow, hapana. Takiwa mpira ukikanyagwa mbele kwa mbele, sio kupeleka mpira mbele unarudisha nyuma, hapana. Kwa upande wa Yanga sidhani kama wanaweza kumhitaji sana Chama.
Kwa hiyo nafasi yake pale uioni.
Nafasi yake pale Yanga siioni.
Kwa hiyo jezi namba 6 sio Chama, ipo nyingine anayozungumzia Bwana Ali Kamwe.
Ile ipo nyingine ile. Lazima walete tu chuma pale kisimamia ile jezi ile. Kitendee haki.
Nimeona pia ya sure. Issue nyingine ambayo ningependa tugusie hapo, najua Young Africans nimeona hapa amekuja Mwanza, wanataka kufanyia uzinduzi wa wiki ya mwananchi.
Yep.
Ile kwa upande wa Yanga ina faida yote, yani kwamba kuitoa Dar kuileta Mwanza?
Ni kweli hiyo inaweza ikahamasisha pia na ikachangia ongezeko la pato kwa klabu ya Yanga, kwa sababu kama kwa yule mwananchi ambaye labda hajawahi kupata kadi ya Yanga, yawezekana kesho akaipata. Kwa hiyo inaweza ikawa ni ongezeko pia la usajili kwa upande wa wanayanga, wakaongezeka, wakaongeza watu ambao wana zile kadi za Yanga.
Kwa hiyo imekaa kimkakati zaidi.
Sio kwamba ni kimkakati, hiyo nimetolea kama mfano yani.
Kama mfano yani, okay, sawa. Okay, kweli. Sababu nimeona pia ukiangalia, unajua kwenye soka saizi kama Yanga akija huku manake wana Mwanza na wao wanajiona kama wale mashabiki wa Yanga Mwanza wanajiona kama na wao ni sehemu ya club moja kwa moja.
Yap.
Ya, na kuna gari la matangazo unakuwa nasikia pale wanasema kwamba ataenda kuitembelea Sekou Toure pia.
Watatembelea ile hospitali ya Sekou Toure rufaa.
Ya Sekou Toure ya. Mchezaji gani ambaye kwa kumalizia kati ya wale wote ambao Yanga wamesajili unatamani kumuona sana msimu ujao? Dickson Kibabage, Gift Freddy, Mkude ama huyu Max kutokea Kongo pale?
Pale mimi natamani sana nione kazi ya Mkude pamoja na Kibabage.
Oh yeah, sawa.
Yeah, tamani sana niione, maana ni wachezaji wa kutoka ligi ya ndani. Kwa inapendeza sana wakionyesha ushindani mkubwa sana. Yeah.
Shukrani za kutosha.
Yap.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.